Kwa sababu nilisema wenye haki wanaenda kushinda. Haya, nadhani tayari watu wameshagawanyika. Ina maana kilichobaki tunasubiriwa ni kudhalilika. Subirieni muone viongozi wa dini wanavyodhalilika. Wakatoliki wameshazungumza yao, Waislamu wameshazungumza yao, Wakristo wameshazungumza yao, na hao wengine wamezungumza. Kila mtu amezungumza yao, wanaharakati sijui nini na nini. Kwa kila mtu anavutia upande wake. Aliye sahihi ni yule aliyosimama, anaipigania kitu ambacho anajua hata Mwenyezi Mungu anakiunga mkono, ndio mshindi. Mwene anayepigania haki. Niliambiwa watakaoshinda ni wenye haki, sio wenye bunduki, sio wenye serikali, sio waandamanaji. Sio mwenye haki ndio anayeenda kushinda. Iko hivi, baada ya machafuko kutokea, yale machafuko kutokea, kuna mambo mengi yamezungumzwa, kuna watu vifo vingi sana vimetokea, na hii ndio inabeba kasheshe kubwa ya kile ambacho kilikuwa kinatokea. Niliwazungumzia wanajeshi, leo nawazungumzia wanajeshi kwa namna nyingine tena. Nyinyi wanajeshi ndio wenye kubeba kila kitu.